Ladies and gentlemen, kama kawa, welcome hapa tena. Yani kuna mtu ameibiwa na madola mabubu, madola mapesa. Eh? Sasa huyu jamaa ameona madola mapesa, sijui ana advertise nini. Ya akaona ingie inbox ya madola mapesa. So madola mapesa sasa anajifanya ana offer loans. Loans are payable in 3 months. You send your ID back and front, M-Pesa number, you receiving money on it has to be registered with ID you sending. Need also past 3 month M-Pesa statement. You also pay upfront of 10% loan you need to process. You need to process it. Repayment plan of 2 months. Yaani nyinyi nikiwaambia madola ni mzinga msikii. Madola ni mzinga msikii. Ati need like 30K. Madola akampigia hapo masimu haraka haraka. Unajua 30K hiyo 10% hiyo si ni ka 3K hapo pole pole. Jamaa akamwambia, okay, loans are payable. You said M-Pesa statement. I'll pay every month 10K. Okay, which amount doesn't require the 10%? You want it for free? I am guaranteed to pay back. Try bank maybe. Okay. 70K loan interest. Hello. Guide on this 70K loan. You already know what's needed. You sending via WhatsApp 10% blah blah blah. Kapatiwa namba hapo ya kutuma hiyo 10% which is 7K. Madola Mapienga. Okay. Okay, I'm on the messaging via WhatsApp. I know, bro. You haven't sent the statement. Waiting as well. I have sent just now. Once everything is okay, let me know. I clear the 10% then we finalize. Okay. So, huyu jamaa akatuma 10K, akatuma 7K, akaonyesha na hapo hivyo ni aje. Ametuma hiyo 7 Gs. Unaona, akaonyesha na my M-Pesa statement update. Kutuma M-Pesa statement. The next thing ilikuwa ni mazimu mazimu. Bro, this is how you work. Akawa ameoshwa baada ya kutuma 7K yake. Nyi mkiambiwa msikiangi. Akawa, just send me the 7K, bro. Bro, unaniibia 7K. That is madola mapesa for you, my friend. What were you thinking? Anyway, akagonga huyu kijana 7K na hivyo ndo pesa ilienda. Most of you people, we keep on warning you that if you send people money on media, unatumia pesa kwa media ati una expect akutengelezee pesa. Wewe ndio hiyo pesa unamtengelezea. Sasa huyu ametuma 7K, kuna mjinga mwingine ataenda atume ingine 5K, 3K, 10K. By the time mnakuja kuniambia madola amewaibia, madola ashakafunga na akatoka. So wewe, Dickens Otieno is a thief bwana, na atakugonga tu. Wenda huko kwa inbox yake ukimuomba pesa. That is not your father, my friend. He is not a bank, he is not.